Umewahi ona nunu ikilia? Siku zote nikiwaambia hakuna kitu tamu kama nunu, hakuna kitu tamu kama kuni, yaani hakuna kitu tamu duniani kama kupigana kuni na umwage amwage, unadhani ni jokes. Sasa leo nataka uone nunu ikilia. Mweke katika hii position pale kwa mtoto wa sofa, eh? Hang mguu yake moja pale kwa armrest, hang mguu yake ingine huku kwa armrest, abaki ameketi kwa ile kiti, ame lean back, alafu miguu zinakuwa ziko spread vizuri sana. Hapa hii position imefungua miguu yake, ni nunu unaona, na unajua kama mwanaume kamili akiona nunu hivi kwa macho, oh, wachana na ile ya imaginations, wachana na ile ya kusikia, wachana na ile ya kuiona ndani ya nguo. Hii unaiona physically, ndio hii. Hivi ndio vile nataka umfanyie mpaka utaona ile nunu inalia, inatoa juice. Ile kutoa ile juice, kuproduce ile juice ndio kulia. Yaani inalia, inahitaji kuingiwa na kuni. Pale ile position ambayo umemweka, una make sure hiyo position ni ile ambayo ukiwa umepiga magoti ama umesimama unafikia hiyo nunu bila kuenda miss kwa kutumia kuni yako. Kuni yako ukisimama ama umepiga magoti inaingia direct. Lakini hapa hatutaki kuingiza, sitaki uingize ndani. Ninataka uwe umesimama ile position, uko una uwezo wa kugusa nipples zake, uko na uwezo wa kumulika kuni ndani ya nunu. Weka mwanadada, make sure nunu yako iko very attractive, yani umenyoa, haina harufu, isiwe ni ile ambayo unafungua hivi ina turn off mwanaume badala ya kuturn on mwanaume. Ukiwa katika ile position, mwanaume anakuja anasimama pale, anaanza kugusisha kichwa kwa kale kashimo, anapandisha pale kwa zile lips, anakuja anagusisha kwa kinembe, anateremsha chini, anaizungushia pale round, anafanya ni kama anaingiza kichwa, anachomoa, huku anacheza na nipples zako, anazimumunya, ananyonya, anatoka, anarudi, pale kwa ile kinembe, anaimumunya vizuri, anachomoa, anaweka pale ile kichwa ya kuni, anazungushia pale kuni vizuri, anapandisha juu, anarudisha chini, anaingiza, anachomoa, anachezea chezea hapa, anaislap kidogo, huku anakuangalia. Alafu unafanya ni kama unaingiza ndani, una make sure hii kichwa ya kuni inafanya ni kama inapotelea kule ndani, alafu unachomoa, inafanya ni kama inapotelea ndani, alafu unachomoa. Una increase ile speed ya ile vitu ambayo inafanya, una increase speed yake na unaweka a little bit pressure, huku hujasahau kucheza na zile nipples zake, unamukiss kidogo kwa mdomo wake, unacheza na zile nipples, unarudi huku kwa ile nunu. Usikie wewe mwenyewe vile mwanadada atakuwa anakurequest, anataka umpatie kitu, anakurequest, anaomba, analilia ile kuni, anaitaka ikuwe inaingia ndani without wasting any time. Lakini wewe usikuwe na haraka, igusishe polepole tu, unagusisha, unachomoa, unagusisha, unachomoa, una increase pressure, una increase speed, una reduce, unarudi, unailamba, unaingiza kichwa, unachomoa, unazungushia hapo round, unagusisha pale kwenye kinembe, unaislap na kuni ya Una slap na kuni ta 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 ta. Unaingiza kichwa unachomoa, unaingiza kichwa unachomoa, unairudisha juu, unarudisha chini, unairudisha juu, unarudisha chini, unacheza na nipples zake. Sasa wewe rudi kando, angalia uone vile ile juice yenyewe inachomoka. Juice nunu inalia, inatoa sauti, yani inataka kudinywa. Unacheki vile inachomoa tu juice, inatoa juice, inateremsha. Sasa nakwambianga wakati wote, hakuna raha ambayo mwanamke anaweza penda kama hiyo kitu ambayo ninakwambia. Utaona anakugrab kwa nguvu, kwa mshtuko tu, iko ndani, na hapo anakushikilia kwa nguvu, anakufinyilia, anataka iko deep inside. Wewe sasa ni kusugulia tu kule ndani, unasugulia kule ndani, na anakuambia right there baby, hapo I'm coming, nasikia utamu, ni tamu. Na wewe uko ndani unacheza na zile nyonyo zake, unamkiss mdomo, alafu tena unaichomoa. Lakini make sure hizi miguu zake umezilock poa, because kuna wale ambao huwa wanachanganyikiwa, wanasikia raha, utamu unawazidi, alafu bahati mbaya mguu anawachilia pa, inakutana na uso yako hapo, ama inakukuta kama bado unafanya ta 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 ta, yaani unacheza na kichwa na ile kinembe chake. Hivi ni mbinu ya kumchizisha demu hadi anakuwa wazimu. Huyo mwanamke akitoka pale ni wewe anakuwa anafikiria tu. Ukishachomoa hii kuni pale ndani, unaingiza kidole, unaweka ulimi wako pale kwa ile kinembe. Ukiingiza kidole unaikunja hivi, ukikunja unaanza kugusa ile G-spot yake, na huku unacheza na ulimi wako pale kwa ile kinembe yake. Wakati umemwingia ndani na kwa kuni yako, haufai umwage. I'm telling you. Na ukiingia pale haifai uende more than 1 minute. Less than a minute chomoa. Ikiwezekana ingia ndani, piga pump kama 2 3, 1 2 1 2 1 2, chomoa. Alafu weka ulimi pale, ingiza kidole, kunja, angalisha juu, anza kugusa ile G-spot ukilamba kinembe. Fanya mtoto wenyewe achizi, fanya mtoto wenyewe akuwe wazimu, fanya mtoto wenyewe mahali popote ambapo ameketi ni wewe anawaza. Hivyo ndio vile unaweza fanya kuma ikalia ikawa inataka kudinywa. Usikuwe na haraka siku zote, eti wewe kazi yako ni kupuruku, yani ni kurukia tu. Mpatie mwanadada utamu. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?